Hatimaye tena mzigo hapa hiyo katika mitambo bomba zaidi ya STC Production, chuma inakwenda kwa jina la Squid Game. Sasa tuko nayo live pale YouTube, lakini sasa unaweza kuipata katika mpangilio sahihi zaidi.
회수 이름이
Hii picha tayari imetafsiriwa na episode takriban 14 tu, ikiwa complete zaidi.
나왔다가 그 소리가
Sasa kisha unakuwa na buku jero uweze kutumia picha hapa popote pale nje na ndani ya Tanzania kwa namba ya simu ya 0686414059, yani buku jero tu unaondoka na picha ikiwa complete zaidi.
할 거야?
Hii ni Squid Game kutoka DC Production kitengo, na mambo yanafanywa na baba la baba, au sio? Kama kawa kama dawa kama kawaida, hatimaye burudani bado zinazidi kusonga zaidi. Ni hatima ya mkali baada ya kufanya mapinduzi na kufeli, lakini sasa ajikuta amerejea tena katika mchezo mkali wa kufahamika kwa jina Gion na bilioni zaidi ya 39.6, kiasi ambacho kimeongezeka kwa sasa. Itakuwa hatima gani ya maisha mkali ambaye anafahamika kwa jina Gron, lakini pia bila kusahau habari za Frontman. Hii ni Squid Game katika msimu wa tatu zaidi. Lakini sasa utaweza kuipata kwa mfumo wa WhatsApp 0686414059. Huo ni mwongozo wa namna utakavyoweza kuipata picha, na hiyo ni kiurahisi zaidi. Basi ungana na sisi uendelee kupata burudani bomba zaidi. Naomba nikupe mwongozo wa kionjo hiki ili unapokuja kuianza picha ujue picha haijakosewa zaidi. Ina episode takriban 14 tu, yaani 1 mpaka 14 final. Hebu njoo tufanye biashara basi na wajanja na wataalamu wa hizi kazi, kama ilivyokaa kama ilivyo dawa ndani nyumba tena ya paa. Hebu kula kionjo hicho.
어차피 죽을 놈들
깨달았으니까 다행이네.
이미 한 배를
죽은 거야?
회수 이름이 보이지 않습니다. 그 정도는 아니었는데요. 아까 선실이 오바이트로 나왔다가 바다 새벽에 그 소리가 그 소리였나? 무엇이었어? 새벽 제가 조류가 세가지고 밤새가 시간 다 보낼 거야? 좋아하시죠.
Nafikiri bado unazidi kuenjoy zaidi, lakini kumbuka mzee bado anazidi kuwapiga changa. Sasa mkali akiwa amerejeshwa ndani ya mchezo, ataweza kukabiliana na kizaazaa zaidi kinachofuata. Hebu hakikisha una check na namba 06 hiyo 86414059 ili tuendelee kutamba kupata burudani kwa pamoja zaidi kwa mtonyo wa buku jero tu kusogezea picha popote ilipo ndani na nje ya Tanzania. Hii picha imepigwa na ma DJ wakali wote wa Tanzania no. Lakini sasa inapatikana kwa mfumo rahisi zaidi wa WhatsApp tu 0686414059. Burudani tutazidi kuipata kitaalamu zaidi. Here you go.
게임이 끝날 때까지는 발 조심하고! 상황이 나빠지면 어떡하죠? 형사도 같이.
이 투표는 다시 역순으로 둘 156번은 투표를 포기하였습니다. 해주세요.
살려줘. 제발 살려주세요.
Yes, hatimaye tena tukiwa wazima wa afya, ikiwa ndani ya mwaka 2025 tarehe ya 27 tumepata bahati nyingine tena ya kuangalia msimu wa tatu wa Squid Game. Hii inapigwa kutoka DC Production, napeta kitengo pale. Huyu ni baba la baba, ni Tifal DJ. Ukihitaji kupata picha hii katika mwongozo ambao mpangilio wa kisai zaidi, unaweza kutucheck kwa namba za simu za 0686414059. Hapo mambo yatazidi kuwa bam bam. Tuko na Squid Game katika msimu wa tatu tu, na hii ni katika episode ya kwanza recap. Basi tuende taratibu kuendelea kuenjoy unyama ambao kiukweli tulikuwa tumeumisi sana, au sio? Hii ni Faru DJ. Basi leo tupate kama mwongozo ambao katakusaidia kujua nini ambacho kinajiri katika msimu wa tatu, na hii ndio itakuwa final kabisa ya tamthilia ya Squid Game, yani season ya tatu. Hebu tuende kwanza mwanzo tupate mwongozo kidogo. Basi unaunganisha pale ambapo tulishia katika episode ya mwisho msimu wa pili. Baada ya kufanyiwa mauaji na ushambuliaji ambao ulikuwa unaongozwa na Gion, kitengo maalum cha kukabiliana na wale watu ambao waleta utofauti kiliweza kuwadhibiti wakali kina Gion, na Frontman kwa sasa alikuwa tayari ameshatoka.
Basi washangaa baadaye iliweza kuletwa mkali akiwa eleweke ametoka wapi. Lakini pia upande wa pili katika kile kitengo ambacho kilikuwa kinafanya kazi ya kumtafuta Gion, bado kilikuwa kijapata mwanga ya juu ya wapi wanaweza kumpata mtule, kwa sababu bado wanazunguka kwenye bali pasipo mafanikio yoyote ya kuweza kutambua kitu ambacho anakitafuta kipo katika maeneo gani. Lakini sasa muda unazidi kwenda mpaka imefikia sehemu wala haina haja ya kuweza kuendelea na hili swala, kwa sababu mambo yameshabadilika zaidi. Basi acha nikulete rasmi katika episode ya kwanza tu, baada ya kukumbusha machache ambayo tuliyapitia katika msimu uliopita. Wawasawa basi, kiasi cha fedha ambacho kilikuwa kimepatikana kwa wakati huo ilikuwa ni bilioni 36.9. Lakini kila mtu alikuwa anatakiwa apate kiasi fulani cha fedha ambacho kingeweza kumkongoja. Lakini sasa ilikuwa kuna option ambayo ingeweza kuwapa mwanga watu hawa kujua nini ambacho wanahitaji kufanya. Episode ya kwanza nafikiri tuanzie hapa. Wasawa, kuna taarifa ambazo zilitolewa. Lakini sasa hebu tuende pale ambapo tuliishia ili kupata muunganiko sahihi. Basi player namba 145 pamoja na ule 246 walikuwa ni watu wa mwisho ambao walisalia. Baada ya kwanza kupigwa shaba na wa pili pia alishambuliwa. Lakini sasa mtu aliomba sana msamaha, akadai kwamba yeye ana familia yake na ana mtoto ambaye anamtegemea. Hivyo baada ya kumshambulia mtu huyo ni kama alimuona hana ukamilifu wa kuweza kupoteza maisha. Lakini kuna mtu ambaye aliweka alama katika ile jeneza, hatujui sababu ni nini zaidi. Anasema nisikia mengi sana ambayo anakuhusu wewe. Huyo bibi anafahamika kwa jina la Noel, yule sniper yule. Basi katika chumba ambacho walikuwa wamekaa washiriki ambao walikuwa na utayari wa kuweza kushirikiana na mkali wa kufahamika kwa jina la Gion katika harakati za kujikomboa, waliweza kuletewa mwili wa mshikaji, lakini mshikaji kwa wakati huu alikuwa bado hajakata maisha. Lakini pia upande wa pili kwa kitengo maalum ambacho kinamtafuta mkali kikiongozwa na detective, walikuwa ni watu ambao kwa sasa kama wameshakata tamaa tu. Lakini pia kuna mtu ambaye anasema ana kumbukumbu, pamoja na kwamba usiku alikuwa kama amewekewa vitu kwenye vinywaji. Anasema kuna mlio wa kitu aliweza kusikia. Hii ilimpa mashaka sana detective pamoja na team leader kutoka kile kikosi cha mtaani. Basi tunarejea upande wa pili kwa mtaalamu mkuu. Waambia mama alifurahi sana kumwona kijana amerejea. Lakini sasa mkali alikuwa anashangaa sana juu ya mazingira haya. Anasema nini ambacho kimetokea? Na wote ambao wamesalia nini? Anaambia habari ya Jungbai kwa sasa haipo tena. Hii ilimshtua sana mkali. Lakini pia kuna mnyabu Mbule ambaye kwa rafiki yake na ule Sanos. Basi kama kawaida utaratibu uliendelea. Walitoa ripoti ya kiasi cha fedha ambacho kimesalia. Wanasema wangeweza kupata bilioni 36.9 kama wangeishia hapo, ambao ni sawa milioni 600 kwa kila mtu. Hii habari ilimkera sana mkali wa kufahamika kwa jina Gion. Alisema kwa nini nakutengeneza nafasi ya kuniua mimi? Mtaalamu frontman akiwa ametulia taratibu ku anaendelea kupata unywaji. Aliweza kupata simu kutoka kwa mtu ambaye alikuwa ni spy wake. Anasema wanang'ania kutafuta namna ya kuweza kufikia katika kisiwa, lakini kwa sasa wana utayari wa kuweza kuondoka na kuachana na hii biashara. Lakini mwamba isema kisha unoa kila mtu, akiwepo pamoja na detective ambaye ni mdogo wake kabisa wa damu. Basi tangazo uliendelea kutangazwa na watu walikuwa wanapewa mwongozo. Unaweza nitahesabu 1 mpaka 3, na baada ya hapo zitapigwa kura. Kwa wale ambao watakuwa na utayari wa kuendelea kucheza mchezo wataweza kucheza, na wale ambao watakuwa tayari wataweza kuchagua njia yao zaidi. Lakini lazima tupate makundi mawili. Basi bibi alikuwa ndo mtu wa kwanza kuja katika eneo la kupiga kura. Watu wengine walikuwa na mashaka zaidi, lakini mkali Gion kwa saizi ni kama amefungwa tu. Lakini pia frontman aliweza kukutana na yule mtu ambaye anashikiliaga nafasi yake. Anasema VIP wataweza kufika muda mchache ambao unafuata. Kwa hiyo lazima kesho unaweka mambo sawa zaidi. Haijalishi tumepoteza vitu kiasi gani. Basi ni katika kitengo ambacho kinahusiana na uteketezaji wa miili. Hapa bibi alipata nafasi ya kuongea na mkali na Na anasema ingekuwa ni vyema angepata nafasi ya kuweza kufika katika chumba cha operation. Lakini pia upande huu watu tayari walikuwa wamejigawa katika makundi mawili, na wakiwa kabisa wanaonyesha na muonekano wa kurudia tena katika mchezo. Basi watoa tamaa ya fedha ndio inayosumbua tu. Hatima mtu ambaye alikuwa anapambania walimuona ni kama mtu ambaye anapoteza muda tu. Baadhi ya watu waliweza kufika sehemu ambayo alikuwa amefungwa mkale Giun na kuanza kumkejeli kwa kile ambacho alikuwa anahitaji kukifanya, na wakisema hakuna shujaa namna hiyo. Lakini pia yule mwanamama ambaye anajifanyaga shaman aweza kufika hapa. Anasema najua unasikia kelele za watu wengi sana ambao walikuwa na umuhimu katika maisha yako zikiwa zinatetema ndani ya masikio yako. Lakini ilimkatisha sana mkale kufahamika kwa jina Giun. Sasa tunarejea katika kitengo ambacho kinahusiana na masuala ya operation. Inaona kumbe watu hao wana biashara nyingine tofauti na ile ambayo tunaijua. Kwa watu ambao wanakuwa wamekata moto, kuna namna wanafanya biashara. Basi mkali baada ya kuombwa sana aliweza kumleta bibie katika kitengo. Asimo ni miongoni mwetu, hivyo haina ubaya kutambua kile ambacho tunakifanya. Basi walihitaji kumwona bibie aweze kuonesha sura yake. Lakini binti aliweza kusikia maneno ambayo dai ya kwamba mkali bado hajafa na mtu huyo alikuwa anahitaji kumsaidia toka mwanzo. Aliweza kupambana na watu hao na hatimaye aliweza kuwashinda, na hapa alikuwa anahitaji kutetea maisha ya mkali, mtaalamu wa zamani zaidi. Lakini pia aliweza kumzima hata yule mshikaji ambaye alikuwa naye katika session moja ya sniper. Hapa aligundua mkali anaweza akarejesha. Anasema sitajali kama huyu mtu anaweza kupoteza maisha mbele yangu, na imani wewe utanipatia msaada. Lakini sasa upande wa pili kwa mshikaji wake na Thanos yuko na kile kimsalaba ambacho kina vidonge maalum. Leo mkali alionyesha binadamu kwa binti ambaye tayari alikuwa na ujauzito zaidi. Lakini pia watu walikuwa wanapita sehemu ambayo imefungwa mtaalamu akiwa amefungwa na akiwa anashinda njaa tu. Basi binti alimwomba mtu huyo aweze kumpatia msaada. Akasema lakini huyu ana uhaba wa damu, lazima ifanyike blood transfusion. Blood transfusion. Kama bibi atakuwa yuko tayari, basi kila kitu kitakaa sawa. Sasa unafikiri ni yapi ambayo tajiri katika sehemu safi inayofuata ya mzigo bomba sana wa Squid Game? Lakini kumbuka kichuma kinapigwa kutoka SDC Production, jumba la burudani, pale pale vyuma ambavyo vinadondokeaga pale. Hatima mkali Giun itakuwaje? Kwa sababu kwa sasa mchezo unaelekea kuanza na yeye ni mtu ambaye hajapatiwa chakula, na hata hivyo ni mtu ambaye anafanyiwa ubaguzi zaidi. Sasa nini ambacho kinajiri katika episodi ya pili? Hakikisha unaungana nasi ili kuendelea kupata burudani taratibu kutoka SDC Production. Asante sana kwa time yako. Lise chao.